Habari, karibuni tena darasani. Leo tutasuka utumbo wa uzi. Yes, ikiwa hii ndio muonekano ambao tunatarajia kwenda kuupata kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Upande wa pembeni utagawa nywele zako kwa ajili ya kuweka style. Baada hapo tutaanza kusuka upande wa nyuma. Napanga nyuzi zako kama hivi ambavyo unaona sisi tumepanga kwa siku hii ya leo. Kama utataka uzi ndefu, ina maana inabidi ukate uzi ambazo ni ndefu zaidi. Kama utataka ni nyembamba tu utaweka nyembamba, au kama utataka fupi, whatever. Kwa kama utataka utumbo wako uwe mnene, that means utaweka uzi nyingi. Kama utataka uwe wastani, utafanya kama hivi ambavyo tunaona. Tutachukua uzi zetu tutazipishanisha, kisha tutaanza kusokota upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Tunapitishanisha uzi moja au mbili, inategemea sana ukubwa wa utumbo wa uzi ambao unatarajia kwenda kuusuka. Baada ya hapo utaanza kusokota kuelekea upande wa nyuma, kisha utavuta ili kupata yale mawimbi ambayo tunahitaji kama hivi. Hii ni nywele ya uzi. Nywele ya uzi ni nzuri, unaweza ukasuka kwa mtu mwenye nywele aina yoyote ile, lakini pia unaweza ukamsuka awe ni mtu ambaye kuna watu wengine ambao hawapendi kuunganisha rasta na vitu kama hivyo. Baada ya kusokota upande wa chini utafunga. Mfano sisi hapa tunapofungia tunataka utumbo ambao utaonekana ni mfupi. Kama ina maana utataka mrefu utasuka mpaka mwishoni. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. Nitarudia tena kwenye kusokota kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa. And then unasokota, unavuta kidogo ili kupata yale mawimbi. Usikaze sana. Ukikaza sana hautapata muonekano ambao unaohitaji. Okay, tutaendelea kusuka nywele yetu. Upande wa chini kumbuka kufunga. Watu wengi wanauliza jamani, mimi inakuaje? Usipofunga haitokaa vizuri. Okay, bana nywele yako vizuri kama hivi ambavyo unaona. Kisha utaanza sasa kusokota. Na usimkaze sana mteja wako upande wa chini, kwa sababu ukimkaza mwisho wa siku utamuumiza, lakini pia nywele kwenye sehemu ya ngozi kutatoka kama vipele, kwa hiyo haitokupa muonekano ambao ni mzuri. Suka kisha vuta, suka vuta, suka vuta. It's very simple kama utafuata maelekezo ambayo mimi nakupatia kwa siku hii ya leo. Karibuni sana katika chuo chetu. Kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza masuala ya kusuka, kupamba maharusi na vitu vyote vya saluni. Tuna kozi ya miezi 3 ambayo ni shilingi 300,000, lakini tuna full course ambayo imekamilika, nikiwa namaanisha full package ambayo ina kila kitu ndani yake. Urembo kwa ujumla ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4, lakini tutakuongezea na mwezi mmoja wa kwenda field. Okay? Karibuni sana wapenzi wetu. Jiulize tu unasoma katika simu hivi unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Naomba nikwambie tuna walimu wa kutosha ambao wamebobea katika sekta hii ya urembo, walimu wenye taaluma, walimu wenye mbinu mbadala kabisa za kukufundisha wewe na kuweza kuelewa kitu gani ambacho unafundishwa. Okay, tuendelea kusuka, then tusokota upande wa chini. Baada hapo tutaanza kuitwist nywele yetu. Unaweza ukaniambia katika comment nywele hii kwenu jamani mnaita vipi? Watu wengine wanaita fake twist, wengine wanaita utumbo wa uzi na majina mengi mengi mengi, lakini lengo ni wewe ufahamu ni jinsi gani ya kusuka nywele. Nikwambie kwa wewe ambaye ni mgeni, YouTube channel hii kila siku tutakuwa tunakufundisha nywele mpya. Yaani kila itwapo leo utasoma kitu kipya. Usiwe na shaka katika hilo. Kwa wale ambao wateja wetu jamani ambao utatamani kuja kusuka nywele hii kwetu, karibuni sana. Ni shilingi 45,000, kila kitu ni juu yetu. Ukitaka kusuka tu ni shilingi 25,000. Ukiwa na uzi kutoka kwetu itakuwa ni shilingi 45,000. Okay? Karibuni sana. Tutaenda kumalizia malizia nywele yetu. Baada ya hapo tutakwenda kuweka katika ile style ambayo tunatakiwa tuistyle kwa siku hii ya leo. Jamani, style tumeweka nyingi sana. Kupishanisha ni kama hivi ambavyo tunakuonyesha katika skrini yako. Okay, baada ya hapo utazishika nywele za mteja na kubana upande wa chini kama hivi. Utaibana hivi na kuanza kutwist kuelekea upande wa juu. Okay. Tutasokota kisha tutaanza kuitwist nywele yetu. Unapotwist hakikisha unavuta, twist, vuta, twist, vuta.
Usipofanya hivyo haitakupa muonekano ambao unaohitaji wewe. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana katika hilo. Okay. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele yetu kama hii ambayo unaiona. Tutaendelea kuisuka. Okay. Baada ya hapo tutabana upande wa chini. Katika style tutasuka mistari tu ya kawaida jamani, sidhani kama kuna mtu hajui kusuka mbinjuo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa YouTube channel hii, kila siku tumekuwa tukifundisha jinsi gani ya kusuka. Baada hapo utagawa juu, chini, juu, chini. Hii ni kwa ajili ya kuja kuweka zigzag. Na katika style ziko nyingi za design tofauti tofauti, ila sisi leo tutaweka zigzag ili izidi kuvutia au kuifanya nywele yetu ionekane nzuri zaidi. Kumbuka tumetumia uzi tu. Kuna wale ambao jamani hampendi kuunganisha nywele zenu na rasta, unaweza ukasuka uzi, ni mzuri, unapendeza, lakini pia unazidi kuwa smart. Okay? Kwa tutasuka kama hivi and then baada ya hapo tutakwenda kutwist kwa kutumia uzi. Kumbuka leo tunatumia uzi tu, yani kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ukiwa na chochote na lolote basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Pia tembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Okay? Kwa hiyo tutakwenda kuitwist nywele yetu kama hivi ambavyo unaona kwa kutumia uzi. Uzi usiweke nyingi sana. Kuna watu jamani, nimeona ukiweka style mnakuwa mnaweka uzi nyingi sana. Kwa hiyo zinakuwa nene sana, yani haikupi ule muonekano mzuri ambao tunauhitaji sisi. Okay? Kwa hiyo unapoweka weka uzi chache, usiweke ndogo sana. Ukiweka ndogo sana pia haitakupa ule muonekano, yani itakuwa ni nyembamba sana. Na usiweke nyingi wala usiweke chache. Kwa hiyo ni wastani. Jamani, kila kitu ni wastani. Sisi hapa tumeweka uzi zetu kwa kukadiria ni kiasi kwamba unaisuka nywele inakuwa na saizi moja. Kama utashindwa ni vyema ukahesabu labda uzi zako hata 5 au 7 au 9, whatever, inategemea utahitaji kusuka utumbo wenye nyuzi ngapi. Kwa ni wewe sasa, kadri unavyoweka nyingi unajua saizi hii inakuwa kubwa. Ukiweka chache unafahamu saizi hii inakuwa ni ndogo. Okay? Baada hapo utakwenda kuunganisha ile ya kwanza na ya pili. And then kumbuka upande wa chini jamani, tulikuwa tunafunga nywele yetu. Kwa hiyo tulipofunga lazima tuende tukapakate na kuchoma. Unaweza ukachoma kwa kutumia mshumaa. Mara nyingi sisi tunatumia mshumaa. Ni rahisi sana kuchoma kwa kutumia mshumaa, lakini pia inabidi uwe makini ili usije ukaungua, au uwe makini usije ukamuunguza mteja wako. Okay? As you can see like this. Baada hapo tutakwenda kuziunganisha, alafu tutakwenda kuichoma sasa nywele yetu kwa siku hii ya leo. Utakata, unachoma, unakata, unachoma. Kama nywele hazijalingana, linganisha kama sisi ambavyo unaona upande wa chini tunazilinganisha ni zilingane. Nywele yako unapoisuka inabidi iwe smart, iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay? Kwa unapochoma make sure umeshika maji mkononi ili usije ukaungua au ukamuunguza mteja wako. Kama sisi ambavyo unaona tumeweka tu mshumaa wetu kwenye kopo, kopo ndani yake lina maji. Kwa hiyo ikidondoka inadondokea kwenye maji. Kwa hiyo sio rahisi moto kushika katika uzi. Yes, pale unapochoma make sure unachoma then unamenya mkono ukiwa katika hali ambayo ni ya unyevu unyevu ili usije ukaungua. 0657292650 ndio namba za simu ambazo wewe unaweza ukawasiliana nasi. Karibuni sana. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Chuo chetu kipo Tegeta, Azania, jijini Dar es Salaam. Naomba nikwambie kwamba hii ni channel sahihi ambayo wewe utasoma mambo mengi sana kuhusiana na urembo. Urembo kwetu ni ajira, urembo kwetu ni fursa. Karibuni sana, tutumie fursa hii ya urembo. Kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kama ulipitwa na darasa la mwezi uliopita, karibu mwezi huu bado tunapokea wanafunzi wapya. Yes, kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu. Baada hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo kama hivi ambavyo unaona. Huu ni upande wa pembeni, tutakwenda kuzunguka katika staili kama hii ambayo unaiona. Baada ya hapo nikwambie karibuni sana kwa kuendelea kujifunza na sisi. Mteja wetu kapendeza, yuko smart, nywele imekaa sehemu yake. Usijaze sana uzi, fuatilia mafunzo yetu ili uzidi kujifunza vitu vingi. Niseme asante na kwaherini.